Biashara ya basi ina basi 11. Basi 10 zote zina picha ya Kikwete, ya Magufuli na Msukuma, 10 zote.
Ndio.
Sasa hiyo basi iliyotoka 10 na hiyo mpya imetoka, waliofanya kazi tumeandika hiyo, utamkumbuka, utakumbukwa Jakaya.
Ndio.
Halafu kawekwa vyeti feki chini, ikawekwa Bombardier, wala hatukuwa na tafasiri yoyote. Wale waliopiga ile picha walikuwa kwa chini, ilikuwa bado imeandikwa Bombardier kwa chini, umeelewa?
Okay. Ndio.
Ni maneno tu ambayo tunayo picha ya Magufuli imeandikwa hatujaribiwi. Tunaye picha ya Magufuli imeandikwa jeshi ni mmoja. Tunaye picha ya Magufuli imeandikwa tuwalinde machinga. Tuna gari nyingi ambazo zina maandishi. Tuna gari imeandikwa tuliwapa uhuru hamkuutumia. Tunayo picha imeandikwa hata ukiwahi wenyeji hatukutambui. Tunayo gari imeandikwa karibu jimboni. Sasa waliochukua hiyo wangechukua na zile 10. Sisi hatukuandika tukiwa na maana yoyote, wala hatutaki watu watafasiri vyovyote. Kikwete ni rais ambaye amenisaidia mimi, nimeingia kwenye siasa, nimeingia siasa wakati wa Kikwete. Kwa hiyo nikimwambia atakukumbuka, hakuna tatizo. Magufuli tumefanya kazi wote, tumeandika gari za kumwenzi kama Mheshimiwa Rais, gari 10. Vyeti feki tafasiri yake ni hiyo hiyo, haitabadilika.
Huu mheshimiwa Msukuma.
Vyeti feki. Unajua Mheshimiwa Rais huwa anasema ka ta, na sisi tunasema vyeti feki. Sasa hatukutafasiri ni nani? Kwa sababu rais wetu ana mazoezi. Vyeti feki, watumishi hewa, mishahara hewa. Na kushukuru yoyote atakayeumia na vyeti feki, ujue ana vyeti feki.
Okay.
Lakini sisi wenye vyeti original, baridi. Unajua brother, wewe katika maisha yako usipopenda cha kwako utakuwa ni mpumbavu. Usipoipenda familia yako, mke wako na watoto wako, utakuwa huna akili. Kwa hiyo mimi darasa la saba nalipenda kwa sababu Mungu aliniambia utasoma mwisho darasa la saba, halafu utafanya kazi ya field. Lakini elimu niliyo nayo ni zaidi ya PhD, kwa sababu mimi ninapokea hata wenye PhD kwenye kampuni yangu kuwafundisha. Kwa hiyo ninaposema darasa la saba sio mwisho wa kuchekwa ujinga, na sitaki kuficha wala kutengeneza vyeti feki ili nijidanganyishe kwa watu nina digrii. Mimi ni la saba by professional standard 7 LOI kwa Kiingereza. Mimi narusha helikopta mwenyewe, lakini ni darasa la saba. Nina kazi nyingi nazifanya, lakini ni darasa la saba. Kwa hiyo nafurahi kusema vyeti vyangu ili watu wanikadirie na kunithamini kwa cheti changu original.
Okay.
Hata rais wetu alisema hivi, sasa hivi na nukuu mkutano aliyoufanya Geita, alisema hivi: nitawasomesha watoto wenu kuanzia darasa la kwanza bure mpaka la saba bure, form 1 mpaka form 4 bure. Ukipata 0 form 4 unatakiwa uende jela, lakini la saba hawafungwi. Ukimaliza darasa la saba unaenda shambani kulima. Tunakumbuka rais alisema ukiferi zote mpaka 0 ukatoa fafa kwenda jela.